Kwa majina anaitwa Kevin Chale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini. Mimi ndiye muasisi au mwanzilishaji wa hii mashindano ya Kelvin Vijana Cup ambayo yamezinduliwa leo na katibu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Hamed Mkalipa. Mashindano haya yamejumuisha timu 22 na yatachezwa kwa mtindo wa mtoano, lakini tutakuwa na zawadi mbalimbali. Mshindi wa kwanza atapata zawadi ya shilingi 500,000, mshindi wa pili atapata zawadi ya shilingi 300,000 na mshindi wa tatu atapata zawadi ya shilingi 200,000 taslim. Lakini pia tutakuwa na zawadi kwa mfungaji bora ambaye yeye atapata jezi full mpaka na soksi. Pia mchezaji bora wa mashindano na yeye atapata jezi full, golikipa bora wa mashindano na yeye atapata jezi full ya golikipa. Lakini pia kutakuwa na kiongozi bora ambaye anatokana na hizi timu na yeye atapata zawadi ya medali pamoja na pesa taslimu shilingi 20,000. Mashindano haya nimeanzisha kwa dhumuni kuu la kuhamasisha sensa, kuwakutanisha vijana sehemu moja. Kama ambavyo tunajua michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo nikasema basi nilifanye jambo hili kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kuwaleta vijana sehemu moja na kuwapa kauli mbiu ya sensa. Huu ni mwaka wa sensa ambao sensa itafanyika tarehe 23 Agosti. Kwa hiyo niwaombe wananchi, vijana wakawahamasike kushiriki katika sensa, kwa sababu serikali inataka ijue idadi ya wananchi ili iweze kuleta maendeleo kutokana na idadi. Kama tunavyojua hata kwenye familia mzazi anaweka bajeti kutokana na idadi ya familia yake. Kwa hiyo tuwaombe wananchi washiriki sensa ili waweze kuhesabiwa, tupate idadi kamili kama ni milioni 70 au milioni 60, ili tumrahisishie mama yetu Samia Suluhu Hassan aweze kutenga bajeti kutokana na wananchi idadi yao. Kwa hiyo mimi pia nitoe hamasa wajitokeze wananchi. Haya mashindano yamezinduliwa leo na yatakuwa yanaendelea kila siku. Kwa hiyo niwaombe wao wanajitokeza kwa wingi, waje wapate jumbe ya sensa, waje waone michezo, waje wapoteze muda wao hapa. Kama tunavyojua ligi kuu imeshaisha, FA imeisha. Kwa hiyo wapate muda wa kuja kuangalia mashindano haya ya kwetu. Lakini pia niwaombe watu ambao wana timu waje kuangalia vipaji, watapata wachezaji hapa mbalimbali. Hapa mashindano yanafanyikaga mengi, ishawahi kufanyika mashindano wakatoka wachezaji walioenda Majimaji na timu zingine. Kwa hiyo mimi niwaambie waje, kuna vipaji vingi sana hapa, wajitokeze kwa wingi, watapata wachezaji ambao na wenyewe wanaweza wakaenda wakapata ajira na maisha yakaendelea. Asante sana.
Kwa majina naitwa Joakim Innocent Komba au almaarufu Mwalimu Komba Woiso. Mimi ni mwenyekiti wa mashindano ya Kevin Super Cup ambayo yanahusisha timu mbalimbali kutoka wilayani hapa Songea mjini na maeneo ya pembezoni. Kiukweli mapokeo ya mashindano haya ni makubwa, wadau wengi wamehamasika na wachezaji wa timu mbalimbali wamejipanga kuhakikisha kwamba mashindano haya yanakuwa ya aina yake ili vijana waweze kupasha misuli moto, lakini kujenga afya zao. Lakini dhima kubwa ya mashindano haya ni kuhimiza sensa. Tunatambua kwamba huu ni msimu wa sensa, tarehe 23 ya mwezi huu wa 8 tunaelekea kwenye sensa ya watu na makazi. Hivyo kama Kelvin Vijana Cup tunatia hamasa vijana, watu wote ambao wanapatikana katika nchi hii ya Tanzania kujitokeza siku ya sensa ili kuweza kuhesabiwa. Lakini sambamba na hilo, tunafahamu kwamba michezo hujenga urafiki, hujenga amani, lakini michezo ni afya, wakati mwingine pia michezo ni ajira ya kudumu ya vijana wengi. Hivyo vijana wengi sana tunawaasa wajitokeze katika viwanja hivi vya Sokoine ili kuweza kushuhudia mitanange mbalimbali itakayokuwa inaendelea hapa katika viwanja hivi vya Sokoine. Kwetu sisi tunaamini michezo inajenga uhusiano bora kati ya mtu na mtu. Lakini pia kwa sababu hii michezo imeandaliwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Songea mjini, ndugu Kevin Chale. Kwa pamoja ana hamasa ya kuweza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambao katika ilani ya uchaguzi wa mwaka 2025 imeeleza kabisa kuendeleza michezo ili kwa pamoja nchi iweze kuimarika katika swala zima la afya na kadhalika.
Naitwa Amiri Mohamed Mkalipa, katibu wa CCM wilaya Songea mjini. Namshukuru ndugu Kevin Chale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, kwa kunialika kuwa mgeni rasmi wa kuja kufungua mashindano haya Ya mpira wa miguu. Nikupongeze sana ndugu mwenyekiti kwa kazi nzuri unayoifanya. Hili jambo zuri. Kwenye ilani ya chama chetu ukurasa 291 mpaka 94 tumezungumzia jambo la michezo. Hongera kwa kuwaunga mkono na timu zote hongereni, lakini nimeona kuna package za zawadi, na sisi kama chama tutaendelea kutafuta ili tuongeze kidogo kidogo kwa wale washindi. Lengo letu ni zuri, niwapongeze. Nimeona timu ya Mzee Uiso na Mandela. Nilichonifurahisha, mnaonekana wachezaji kweli, ingawa watu wazima. Na vijana wadogo mpaka sasa mnawatoa jasho. Sasa kafeli mganga au kafeli msajili. Mwisho niwatakie kila la heri katika mashindano haya. Lengo la mwenyekiti ni kuwapa burudani wana Songea. Lengo la mwenyekiti ni kuuisha michezo Songea. Lakini kama chama sisi tuna lengo la kuhakikisha tunafanya vizuri katika sekta hii ya michezo. Kwa hiyo wapongeze wote, tutakuwa pamoja kwenye mechi ya kwanza mpaka ya mwisho ili tushirikiane katika kujenga michezo chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya vitu vingi katika maeneo yetu, lakini idara ya michezo nayo inakuja. Tutamaliza uwanja wa mpira kubwa pale Dodoma. Sasa tumesema mpaka itakapofika 25 tuwe na viwanja 10 vizuri vitakavyoweza hata AFCON tunaweza kucheza Tanzania. Lakini kwa mwaka huu tumeona kwenye ligi mbalimbali, ligi imekwisha, Yanga akachukua vyote, kila la heri. Sisi Azam tumeanza kujipanga vizuri na nadhani Simba nao wanajipanga vizuri ili mwakani kiwake. Kwa mwenyekiti, nikupongeze kwa jambo hili, jambo kubwa la michezo. Nachowasihi waamuzi, endeleeni hivi hivi, asipendelewe mtu. Timu dhaifu itafungwa, nyie fanyeni maamuzi sahihi. Sisi tumeelewana eh? Michezo oye! Nawashukuru sana, asanteni sana. Nasema na kutamka ligi ya Kevin inaitwa Kevin Vijana Cup nimeizindua rasmi. Nawashukuru sana, asanteni sana.